We are not here by chance.
Aliyemuumba.
God created us.
Hatuko hapa kwa bahati, Mungu alituumba.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And therefore God knows you in and out.
Hivyo basi Mungu anakujua ndani nje.
Present yourself to God as you.
Jiwakilishe mbele za Mungu kama wewe.
Glory to God.
Sifuni Mungu.
Let them praise his name in a dance.
Na wasifu, mstari wa 3, na walisifu jina lake kwa kucheza.
Verse 3. Kina?
Wasifu jina lake kwa,
Is it written in your verse there, your Bible?
imeandikwa hiyo katika Biblia zetu.
Some people don't like dancing. Some of you maybe.
Yawezekana kuna baadhi yenu ambao hampendi kucheza.
Have you read that verse? It says, sing.
Nimesoma andiko hilo hapo.
Let them praise his name in the dance.
Mstari wa 3, na walisifu jina lake kwa kucheza.
I don't like to dance to the president, but when it comes to God, I am like a tree.
Mimi sipendi kumchezea rais, lakini nikiwa mbele za Mungu mimi kama mti.
Who is greater? Well, even your hands don't clap.
Hata mikono yako haupigi makofi.
That's just touching.
Naguzisha tu.
Ni wewe.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe.
Ni wewe Bwana.
Why are people not serious in the church?
Mbona watu hawamaanishi kanisani?
Some, instead of clapping hands, they do this.
Wengine badala ya kupiga makofi wanafanya.
Yet the Bible is saying, make a joyful noise.
Ilhali Biblia inasema fanyeni kelele za shangwe
Let his praise to be glorious.
na sifa yake iwe yenye utukufu.
Hallelujah. If you go to Psalms 100, it says, shout to the Lord.
Haleluya. Ukisoma katika Zaburi ya 100 inasema kwamba pazeni kelele kwa Mungu.
When your child makes you angry, you know how to shout.
Mtoto wako akikukosea, unajua jinsi ya kupaza sauti.
You know how to increase the volume by putting your hands here.
Unajua jinsi ya kushika kichwa hivyo na kuongeza sauti.
When your old uncle dies, unfortunately,
Wakati mjomba wako ambaye amezeeka akikufa,
those of us who are coming from Western, you know what they do, eh?
wale wetu ambao tunatoka magharibi ya Kenya, mnajua vile ambavyo sisi hufanya.
They know how to make the ululations and cries and mournings.
Wanajua kufanya hizo kelele za maombolezo, lakini wakifika kanisani wanakuwa wangwana sana.
But when they go to church, they're too good. When they go to the stadium and Arsenal is about to score,
Wakienda ukumbi kule na timu ya Arsenal karibu wanafunga bao, kwa ghafla roho fulani na kuingia.
suddenly, certain spirit gets hold of you. Hey, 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 hey! Woo! But when you come to church,
Lakini ukija kanisani
hallelujah.
habari yake,
You hypocrites, you.
enyi wanafiki nyinyi.
Hallelujah.
Hallelujah.
You don't even feel. Hata ujuangu umesimama saa ngapi wakati Messi anataka kuweka bao. Hata ujuangu umesimama.
You don't even know it.
Hata ujuangu umechange posture. Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Hallelujah. But in the church you will sleep, but when you are watching football, no, hawezi lala.
Lakini kanisani unalala, lakini wakati unatazama ule mpira wa kandanda hautawahi lala.
Never. Nobody sleeps in the, but I'm telling you. Go and just take time, go and see.
Hakuna mtu analala. Chukua muda wako enda waone watu.
I don't know which game is there today, but try.
Sijui kuna mechi gani leo, lakini
Praise the Lord. When you go to the stadium to sing to the president or state house, you know how to do it.
ama ukienda kule kwa ikulu ya rais ama stadium kucheza, unajua jinsi ya kukatika.
They put a lot of energy.
Wanaweka nguvu.
But in the church, oh, God does not need.
Lakini kanisani, Mungu hahitaji.
God needs, I've read you.
Mungu anahitaji, nimewasomea.
Let them praise his name in the dance.
Na walisifu jina lake kwa kucheza.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Let them sing praises unto him with the timbrel and harp.
Kwa matari na kinubi wamwimbie.
Praise God.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
It's the word of God. It's a call to the church.
Ni neno la Mungu, ni mwito kwa kanisa Israeli.
Israel. Let the saints be joyful. Verse 4. For unto the Lord, for the Lord takes pleasure in his people. He will beautify the meek with salvation.
Mstari wa 4, kwa kuwa Bwana awaridhia watu wake, huwapamba wenye upole kwa wokovu.
Amen.
Amina.
He beautifies the meek with salvation.
Huwapamba wenye upole kwa wokovu.
Thank you, Jesus.
Asante.
He takes pleasure in his people.
Bwana anawafurahia, anawaridhia watu wake.
You see, he takes pleasure.
Unaona?
He's happy with us.
Yeye hufurahi, Mungu anatufurahia.
When we bless his name and sing to him in a dance, he's very excited.
Tunapolisifu jina lake na kumchezea yeye anafurahi sana.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And he will beautify you with salvation.
Na Bwana atakupamba kwa wokovu.
Beauty is found in salvation.
Uzuri, urembo unapatikana katika wokovu, sio katika mapodozi, sio katika muonekano wa nje.
Not in makeup, not in physical outlook. It is in salvation.
Uzuri, urembo uko katika wokovu.
If you don't have salvation, you are as ugly as a bulldog.
Kama hauna wokovu, wewe una sura mbovu kama yule mbwa ambaye anaitwa bulldog,
Mbwa wa uzunguni.
mbwa wa uzunguni.
Maya na mbwa wa wazungu vile ni sura mbaya. Have you seen them? Hello?
Mmekwisha ona hawa mbwa?
Praise God.
Sifuni Bwana.
Spiritually, that's how people who don't have salvation look.
Katika hali ya kiroho, watu ambao hawana wokovu wanaonekana hivyo.
Amen?
Amina.
Tunaona vile wanakaa vibaya sana. Huh? But if you have salvation,
Lakini kama una wokovu, wewe unapendeza.
you are beautiful. I will never comment in Facebook when you people post very nice photos, maybe they're in the beach or maybe they have done makeup. I'll never say, oh, you look beautiful. No, not me.
Kama siwezi kutoa maoni yangu, mtu akishapiga picha pale, pengine yuko pale kwenye bichi ama yuko pale amejipaka mapodozi, muelezee kwamba ati yeye anapendeza, anaonekana mzuri. Hapana,
It's not the outward look.
kwa sababu urembo, uzuri si mtazamo wa nje.
It is the inside.
Uzuri, urembo ni ndani, natoka ndani.
It is the clothing of God, the spiritual clothing,
Ni vazi la Mungu, ni vazi la kiroho
which you are given by God.
ambalo Mungu anakupea.
Somebody praise the Lord.
Mtu amsifu Mungu.
Verse 5, let the saints be joyful in glory, let them sing aloud upon their beds.
Mstari wa 5, wataua na ushangilie wataua na waushangilie utukufu, wamuimbie kwa sauti vitandani mwao, kwa sauti kuu vitandani mwao.
See now? Aloud.
Waimbe kwa sauti kuu.
Let the high praises of God be in their mouth and a two-edged sword in their hand.
Sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao, na upanga mkali kuwili mikononi mwao.
Let the praise be in your mouth
Sifa na ziwe katika kinywa chako
and the sword in your hand.
na upanga katika mkono wako.
Praise God.
Sifuni Mungu.
You should have a sword
Unafaa kuwa na upanga katika mkono wako.
in your hand. When you read Ephesians chapter 6, the sword is the word of God.
Ukisoma katika Waefeso mlango wa 6, upanga ni neno la Mungu.
But it's saying have praises in your mouth.
Lakini nasema kwamba uwe na sifa katika kinywa chako.
Amen.
Amina.
So we have come to praise the Lord and worship God.
Hivyo basi tumekuja kumsifu Bwana na kumwabudu Mungu.
I want to stop there so that I don't preach further,
Nataka nikomee hapo nisihubiri zaidi,
so that we do the little that we have heard.
tuweze kufanya kidogo ambaye tumeisikia. Amen.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.